Wanawake mmelilia usawa kwamba mnataka kufanya kazi, mmeachiwa uhuru.
Ndio. Na wanafanya kazi.
Zamani wanaume walikuwa stop, hamna kazi, hamna nini, mimi nitaleta kila kitu nyumbani.
Sitaki kazi, sitaki biashara.
Mmelia, mmepewa uhuru, usawa wa kijinsia, mmeongea kila mahali, kila siku mabango siku ya wanawake duniani. Haya mama, fanya kazi, fanya biashara. Saa nyingine mnasafiri mpaka kwa Machina, mnakaa mwezi.
Wanaenda ma Hong Kong, mtu na unateseka, unalalamito.
Mmerudi.
Unaanawanga tu usiku.
Linapokuja swala la pesa, mwanaume akihoji kipengele yani. Na pia hela yako haionekani. Sasa nimekuruhusu ufanye hayo yote nikijua katika huo huo usawa mnaoulilia, basi hata nyumbani kuna vitu tuchangie changie hapa. Lakini hela yako yako, yangu mimi, mume yetu. Hicho ndio kikubwa ambacho wanaume wamekileta mezani. Mada ambayo tulianza Jumatatu na tuko na mgeni studio,
Mr. Robert, eh?
Mr. Robert Ruben, ambao tulijadili hili jambo ambalo limeletwa hapa mezani.
Robert Ruben
Ndio.
Na kama nilivyosema, mimi nililetewa kwa sababu nimekuwa nikizungumza na wanawake kujitambua, kujikwamua, kujimudu, kuwa na uhuru wa kiuchumi na vitu kama hivyo.
Wengi. Kujipambania.
Ndio maana hata tuna mwanamke wa shoka studio. Sasa hawa wanawake wenu wa shoka hao ambao mnawapambania kila wakati, ndio wafanya biashara, ndio watoa huduma, ndio ni wasomi, wanafanya kazi, wanaamka asubuhi, wanaenda kazini, wanarudi jioni, wanarudi usiku, wengine wanasafiri hata kikazi muda na nini, wanatuacha kina baba.
Sana.
Lakini linapokuja swala la pesa inayopatikana katika hizo biashara, inayopatikana katika kazi anayofanya, ukimuuliza inakuwa ni ndio mwanzo wa ugomvi katika family.
Shida, nongwa.
Na pia hatuioni wengi, haionekani pesa zenu kina mama huko kinachofanya nyumbani.
ya kwangu.
Haikuhusu.
Japokuwa si wote, maana hata walioniletea hii haya mazungumzo sio wanaume wote, ni baadhi ya wanaume.
Wametusemea hao Dina, wametusemea, lakini ndo sokomoko tulikuwa nao majumbani kwetu.
Kwamba mimi ninapotafuta ile pesa inakuwa ndio ya family, ya maendeleo na kila kitu wote, lakini ya mwanamke ya kwake, na hata ukiioji ndio mwanzo
Ndio.
Wa ugomvi.
wa kuanza kununiana.
Kununiwa na kuwekana miguu upande kushoto kulia.
Sasa inakuwaje kama wote tunaenda kutafuta kile kinachopatikana, yeye cha kwake ni cha kazi gani?
Kinafanya nini kwenye nyumba?
Kinafanya nini?
Nanunua madera yangu.
Kwa hiyo kama ni majukumu sasa ndio hapo kuanza kupangiana.
Jinunulie na sanda kabisa.
Kama mama kazi yake ni kulisha familia ijulikane, baba alipe kodi na kusomesha watoto ijulikane. Lakini vyovyote vile discussion ndio hiyo. Umeelewa eh?
Asante dada kwa kuweka mada mezani.
Mada ndio ipo hivyo. Ndio hiyo ambayo tunaenda nayo, ndio hiyo tunajadili.
Dina, tumechoka kulishwa sambusa za viazi. Dina, tumechoka kulishwa sichi chipsi ambazo zimewekwa hata mafuta zijachujika.
Halo.
Tumechoka kulishwa vitu ambavyo vya ovyo ovyo, vibaiti baiti, na ndio maana mnalalamika ndani, oh, waume zetu siku hizi wamepunguza kasi. Hivi unanilisha mimi vitu ambavyo havina virutubisho mwilini, unategemea nini? Ukiuliza kazi, ukiuliza sababu mwanamke anafanya kazi.
Yuko busy.
Si ukanue supu ya pweza.
Yuko bize kana unda roho. Unaona vizuri, mwanamke uko bize kana unda roho, unafanya kazi. Hapo hapo kwenye kazi. Najiuliza swali la msingi Dina, ndio hii mada ambayo iko hapa mezani. Wanawake mmelilia usawa. Mmelilia haki ya kusema kwamba jamani, na sisi nataka tujitume, mwanamke asikae nyumbani, mwanamke asikae golikipa, mwanamke asiwe kama kida katonge, atafute, aaso. Tumekupeni nafasi waume zenu. Mwende mkatafute, mwende mkahaso. Ili nini maana ya mimi na wewe kuwa nyumba moja? Nini mimi na wewe kuwa mtu mke na mume? Sote ambao tunashauriana, tunapanga. Linapokuja swala, mimi nyumbani nanunua kila kitu. Kila kitu.
Ndio.
Na natimiza wajibu wangu mwanaume.
Sawa.
Kila kitu. Mke wangu unachotaka utavaa, unachokula utakizuru, utakuta mafriji wengine paka kuku wanageuka rangi, wanaganda kwenye baridi we paka wanageuka rangi.
Ndio.
Kwa kisha tu mke wangu chochote ambacho usijai kukushika hata kitu moja ambacho mke wangu nunua hiki, japokuwa una kazi au una biashara. Swali letu la msingi wanaume, utaka ndo siku kitakuona zogomoko ndo hapo Dina.
Ndio leo.
Unatakiwa hatua kunyimwa hadi unyumba. Watu mnaekeana hadi miguu.
Ndio.
Huyu anamwekea mzee miguu, huyu anamwekea mzee miguu. Katikati unapanga mito. Ukiuliza tu swali ambalo utakufanya unyimwe nyumba, swali ambalo utakufanya ununiwe ndani, uonekane wewe mbaya, na kama ndugu zako kwa karibu nauli 400 mama kikao kinaitwa.
Ehe.
Maana hapo atastai tu kama ndugu zako wako mbali nauli ya 50,000, kama Bukoba, kama wapo Shinyanga, lakini kama wako hapa hapa Kigamboni nauli 800 kwenda kurudi, unaitwa kikao cha familia.
Kikao cha familia.
Mwanamke isha kikao, kisa nini? Mume wangu anataka kujua pesa nafanyia nini. Mimi na wewe tusipozungumza kwenye hili, tusipoikana sawa kwenye hili, kuna haki, kuna haja mimi ya kunificha wewe chochote unachofanyia fedha yako.
Pesa yangu ya nini?
Tulia, tulia wewe Nyamkumba, tulia. Naongea kitu ambacho kipo. Wanawake hapa ndio mnapotafuta matatizo.
Mimi mbona zako sijui?
Nisikilize, nina kila haki ya kukuuliza kwa sababu ni mwanamke wangu. Ni mwanamke wangu.
Haihusu.
Mimi nyumbani kwangu natimiza kila una haja gani kama hela yako haina unachokifanya? Kwa nini usitulie nyumbani unanilisha mimi kila siku mikande mimi ile ya vitunguu?
Nanunua vijora.
Mambo sina CD4 mimi. Mambo sina CD4.
Una maana gani? Tena ngoja nikugeukie. Una maana gani? Maana wewe ndo mwali uto usoambiwa wewe. Una maana gani? Kama wewe kweli mwanamke, nimekuruhusu kama mumeo kafanye kazi. Unapofanya kazi, mimi kukuuliza mke wangu kwamba pesa yako unafanyia nini? Kuna shida?
Za nini pesa zangu?
Kuna tatizo?
Pesa zangu za nini?
Na kwa nini uwe mkali? Kwa nini uwe mkali?
Pesa zangu za nini?
Sasa kama ndio hivyo imefikia hatua hivyo, una maana gani ya kwenda kazini? Tena muda mwingine mimi narudi nyumbani mapema, labda kazini kwangu mimi natoka labda saa 9 kama ipo EFM.
Ndio.
Wewe una biashara duka labda unarudi saa 5 usiku. Mke wangu ukija pale unakuta dada kazi ameshapika, nimeshakula chakula cha dada kazi, chuzi paka huku la dada kazi. Chuzi. Chuzi maana na vibe.
Uli vinono vya mkeo yuko bize.
Na vibe Chuzi paka huku la dada kazi, chuzi mama. Chuzi limejaa nyanya tatu, chuzi ili huku jeupe kama vile maji ya mchele. Mke wangu uulizi, nakuta muda mwingine labda ukuta bitali nishaoga, nishakula, nimejipumzisha. Wewe ndo unaingia ndani mwanamke wa mtu. Sawa?
Na unyumba upewe kachoka.
Unyumba sipewi, kakudi pale kachoka. Sipewi haki yangu ya ndoa. Unyumba unipi, unaona? Na hata kulipa unipi kwa ushirikiano. Unaona vizuri? Muda wote umerudi fanya nini umechoka.
Ana stress za marejesho.
Za marejesho mara hivi nikikuuliza mke wangu, shida nini? Hebu kuna hiki hela yako unafanyia nini? Mwanamke unakuwa mkali kama pilipili kutoka kwenye makaburi.
Ya kwangu. Ya kwangu.
Sasa tunajiuliza wanaume, kuna haja gani ya mimi kukuruhusu wewe kwenda kufanya kazi ikiwa mimi nikikuuliza kwenye vitu vya msingi kwamba wewe huwezi kunijibu? Na hapo ndio mwanzo wa balaa. Dina anakuwa mwanamke mkali, anakuja juu kama vile mshumaa wa Pasaka namna hii moto wake huyu vu kama moto wa kifuu.
Ngoja nikuulize sasa.
Kuna sababu, subiri, tulia mwali hujambiwa, tulia mwali usiambiwa. Kuna sababu gani au nitafutie kifungu gani ambacho kinamkataza mwanaume kumuoji mkewe, kumuuliza chochote ambacho mimi na yeye tumekaa ndani mwili? Biblia inasema tumekuwa mwili mmoja, sivyo?
Ndio.
Si maandiko yanasema tumekuwa mwili mmoja, japo kila mtu ana pumzi zake. Lakini leo kwa nini unakataa maandiko unaposema nikikuoji Sofia mke wangu, hela yako inafanya nini? Unakuwa mkali na unyumba unaninyima, na hapo kikao cha familia unaitisha, na ndani kama chumba cha watoto viko vyumba vingi unahama, unaenda kulala chumba cha watoto. Mimi nina haja gani ya kufanya mke wangu afanye kazi ikiwa majukumu fedha yako sijui inafanyia nini? Dina, nisikize, nataka kujua unafanyia nini?
Wewe pesa yangu ya nini? Napeleka kwenye familia yangu.
Familia gani ambayo mimi na wewe tupo kwa familia moja, baba yako wewe ndo baba yangu mimi, mama yangu mimi ndo mama yako wewe.
Ya kwangu. Mimi nina baba, nina mama, nisikilize ndugu yangu Nina baba mie, nina mama mie, nina ndugu mie, umenielewa? Ambao nao pengine wananitegemea mimi. Unataka shida za ndugu zangu utazitatua wewe?
Haijalishi.
Ndugu yangu anadai ada utamlipia wewe?
Haijalishi wewe, nimekuuliza hivi, nina haja gani mume wako kunilisha chips kavu? Chips zimejaa mama matango kama ambavyo sioni. Chips zimekatwa mitango, mikebichi kutoka mwanaume mama siku mbili tatu unaweza kupata masiri nini typhoid.
Wewe mwenyewe tu, kwani matunda barabarani si yapo, si ule?
Nisikilize. Sababu gani mke wangu unanilisha sambusa za vitunguu, sambusa za viazi?
Umeambiwa matunda barabarani yapo ule.
Asubutu. Nini maana ya kuoa? Nini maana ya kuoa? Ndio hivyo utapouliza Dina, utapompata mwanamke bandidu kama huyu Sofia, mwanamke mkavu kama huyu Sofia, kama muogo wa kibangameno huyu Sofia, ndio atakuja kutafutia balaa ndani. Lakini kiukweli kabisa naongea kama mwanaume ambaye nina evidence zote za mwanamke ambaye anafanya kazi.
Hivi mimi siruhusiwi kuwika.
Subiri, utawika ndani hapo. Huu muda wangu. Kelele wewe. Unaona vizuri? Naongea ukweli.
Mimi nataka kuwika.
Wanawake mnakosea baadhi yenu. Mimi jukumu langu sijakwambia uchangie mchele, sijakwambia ununue luku, sijakwambia ufanye chochote.
Sasa unalalamika nini?
Ndio maana, subiri, ndio maana ikifika wakati wa kodi usemi baba fulani tuna mimi na 200,000 na wewe muda wa kodi umefika utoe 200,000.
Inahusu.
Unaniambia baba fulani muda wa kodi ufanye nini? Umefika.
Au ada ya watoto.
Ujui wanaume mpaka nywele hapa kati hatuna sasa hivi. Sio kila mwanaume mwenye kiwalazo akajua.
Si ndo mwanaume?
Subiri, subiri. Subiri, subiri wewe.
Kwani mwekea wanaume mmeumbwa mateso.
Mama Ndombolo subiri. Unaona vizuri? Wanaume wengine usije kuwa wanawekewa lazo kwa ajili bado vya ukoo. Hamna. Tunajikuna sana hapo kwenye utosi. Unajikuta unawaza. Mwanamke huyu anayekupa haya majukumu yote naye ana kazi. Sijakwambia ulipe, lakini mwanaume mimi bila kujua njia gani napitia, napambana, nalipa ada.
Ndio mwanaume, unalalamika nini?
Nalipa ada. Swali langu la msingi linokuja, mimi ikiwa vitu vyangu sivipati kwa wakati, ninatamani hata marafiki zangu niwaambie twende nyumbani mkale cha msosi wa shemeji yenu. Mke wangu haupo.
Watakuja weekend.
Unanilisha vitu vya ovyo ovyo. Dada anapika mchele, mchele unaruka gunia maka mchele wa vitumbua. Mke wangu wewe haujali iko kitu.
Itakuwa umenunua mchele mbaya.
Ukija hata nyumbani usiku unipi nyumba ambao unastahimili vigezo na masharti.
Uko bize.
Uko busy, unanipa unyumba huku ndugu yangu unawaza marejesho. Tunauliza hivi, ina maana gani kama wewe nimekuruhusu ufanye kazi ikiwa unashindwa kuniambia mimi kwamba pesa yako unafanya sijaihitaji? Je, kuna kanuni mbaya mwanaume kumuuliza mkewe kwamba pesa yako unafanyia nini?
Hela yangu ya nini jamani? Ya kwangu.
Ya nini?
Ya kwangu.
Wewe usiambiwe na utaachika sana, utaachwa sana wewe. Utaachwa sana.
Haya, jogoo huyo.
Jamani.
Amewika, ameliacha jambo.
Uhondo.
Je, mwanaume akupi hela ya nguo mkewe wala mtoto, unafikiri utamwambia hela unapeleka wapi? Mama Kelvin kutoka Panda Mbili.
Mama Kevin chuma ulete wewe.
Sasa hapa tunazungumza. Mwingine kasema ubinafsi sio mzuri katika ndoa, lazima Tujue kila kitu kinavyokwenda. Jairosi Msagati unasema huyo Sofia mbishi anawapotosha wanawake wenzie.
Ai, safi wewe.
Jogo umesema ukweli, mwanaume ana halali ya kuuliza pesa inapelekwa wapi na ni lazima afahamu wanawake tunakosea, ni swala la maelewano kati ya mke na mume. Aziza AK Mrs. Joshua, sijui maana ilivyoandikwa hiyo Mrs umenivuruga kabisa. Sawa, kama tulivyosema leo tuko na Mr. Robert Ruben, hatujawa naye muda mrefu. Tulikuwa tukijadili sana masuala ya familia, mahusiano, na lengo ni kupata suluhu au mwanga wa vitu ambavyo vinatutatiza kama ambavyo limekuja hapa mezani kwetu leo Alhamisi, ndio tunalidiscuss kiujuu sana swala hili.
Mahusiano.
Wanawake kama wanawake kiukweli kila mmoja anavutia kwake. Sawa. Sasa tukukaribishe, japokuwa kuna wanawake wa mtaa ambao watakuwa wakichangia mitazamo yao, lakini karibu sana.
Asante sana.
Umepata mwanga, umesikia kwanza yanayojiri, messages zinasemaje, watu wanasemaje, hasa kina baba na wakina mama.
Kimsingi jukumu la kutunza familia kwa mujibu wa vitabu nafikiri vya pande zote mbili ni jukumu la baba.
Ndio. Nayo. Tulia, tulia sasa. Cheko nini? Cheko nini?
Tuendelee Mr. Ruben.
Unabozesha wanao?
Naongea na baba.
Ovyo. Komia mimi na nishangazi yako.
Baba twende.
Kwa hiyo baba ndio anategemewa atunze familia
Arijalu qawwamuna ala nisa.
Ni sawa, ndio.
na mama anajazia pale ambapo kuna mapungufu, msaidizi.
Msaidizi sasa wewe.
Kwa sababu baba ameitwa kichwa cha familia, mama ameitwa msaidizi. Sasa tabu inapokuja, wasaidizi wa siku hizi kama wanajisahau.
Yaani kaka sio sema wasaidizi waambie kwamba hawa wanawake. Maana ukisema wasaidizi wewe unajua labda msaidizi wa ofisini. Wanawake watafsirie humo.
Haya, baadhi ya wanawake wanajisahau.
Ndio.
Mwanamke ambaye anajielewa na anayeelewa ndoa hawezi kuficha mume wake kipato chake.
Chineke. Isubiri nipige kelele kwanza cha Roman Katoliki.
Atamueleza.
Tuende, mimi najuta leo.
Mwanamke atamueleza, alafu baba na mama watakaa sasa. Wewe kama unaingiza kiasi hiki, mimi naingiza kiasi hiki, watakubaliana kwa hiari, sio kwa lazima. Kosa linakujaje? Baba anapoacha ile majukumu yake kwa makusudi, anasema mke wangu ana biashara, pale ndio shida inapokuja. Mke anapofanya kwa makusudi kwamba mimi sitoi kwa sababu sio jukumu langu, hapo ndio shida inapokuja.
Ndio.
Kwa hiyo wote wawili wanakubaliana, wewe kama Sofia alivyosema pale mwanzo, labda yeye anaweza kaamua atalipa bili za maji, yeye atalipa labda bili za umeme, pengine akalisha nyumba, ili mwanaume sasa afanye maendeleo mengine. Sasa mtihani, mwanamke anaenda kuchakarika, mia haleti. Mwanaume anachoka wapi? Anafanya majukumu yake yote, chai hanywi ya mke wake, cha mchana hali cha mke wake, cha usiku anakula cha msichana wa kazi.
Ndio. Aswa. Mama yangu. Toba.
Yeye mume ndo hangaike na homework za watoto, yeye mume ndo afanye zile mnaita round za usiku, kwamba watoto wamekula wamelala, mke anakuja saa 6 au saa 7, kweli hajatoka sehemu mbaya, lakini hela yake haionekani. Hii nyumba itakuwa ina mtikisiko.
Umesikia wewe mwarusi ambiwa?
Sijamaliza, subiri.
Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi kama ndugu yangu hapa alivyosema, tumewaruhusu. Ni usawa.
Tumewapa idhini.
Ni usawa.
Usawa tulioutafuta.
Sasa huu usawa usiishie tu kwenye vyeo na kuteuliwa. Huu usawa uanzie nyumbani. Sofia, watengeneze wanawake wa shoka kwa wewe kufanya majukumu pale nyumbani. Ukienda hivyo unavyoenda, maana yake utawatengeneza wakina Sofia wengine miaka ijayo wataenda na mtindo huo huo.
Umesikia mwana usiambiwa?
Tulia. Mimi naongea na Mr. Ruben.
Alo, alo, alo.
Twende Mr. Ruben.
Sawa.
Uso umemshuka ukata lola gesi.
Sijamaliza. Yaani naona huyu baba mbona akina kerere.
Mungu wangu.
Tuendelee.
Kwa hiyo lakini sasa sio tiketi ya baba kubweteka.
Ndio.
Mimi nashangaaga na nitazidi kushangaa. Mwanaume ambaye ana nguvu zake, ana uwezo wa kufanya kazi Na pengine anafanya na kazi.
Ndio.
Anakaa tu pembeni anasubiri mke wake alete. Huyu ana shida, huyu ndoa ilikuwa hajawa tayari.
Huyu bado mtoto.
Huyu bado mtoto. Ndio ile Sofia amesema mtoto wa kiume.
Wa kiume, hajama.
Anasubiri kutunzwa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa apambane. Sasa mwanamke akimuona mume wake anafanya majukumu yake kikamilifu bila kulialia, ndio anasema mume wangu, kodi ya nyumba mimi nitakusaidia. Umeme mimi nitakusaidia. Wewe lipa ada za watoto, fanya maendeleo mengine.
Ndio.
Au kuna wakati hali ngumu, baba hajatoboa mwaka huu au miezi hiyo, mama unaingia hapo sasa.
Ndio.
Lakini juhudi, nafikiri ugomvi wa Sofia anataka aone kwanza baba amepambana.
Yaani wewe ulalamike kwenye majukumu yako. Hilo ni jukumu lako. Umenielewa eh? Yaani mimi ninachotakiwa kufanya nafanya kwa mapenzi yangu. Sawa? Nafanya kazi, mwisho wa mwezi umefika, nitasema nahitaji kumsaidia mume wangu. Kama na wewe unalipa rent, mimi nitalipa service charges, ama unalipa rent nitalipa bili ya maji ama bili ya umeme, whatever. Lakini ni kwamba nakusaidia kwa mapenzi, isiwe kukaa kulalamika, oh unisaidie, unisaidie, sijapangwa kukusaidia, wewe ni mwanaume, haulalamike. Natakiwa kufanya kwa mapenzi, mimi mwenyewe sinajua wajibu wangu kama nafanya kazi. Inaweza ikawa kuna siku hata ndani mchele hakuna, nikaamua nisikwambie. Umeelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe na familia yangu naweza kuwa sitaki kukushirikisha kwenye kuambia kwamba leo nyumbani kuna hiki kuna hiki, naona shida kukwambia kila kitu. Mama anataka hiki, baba anataka hivi, kuna mdogo wangu kule kuna shule sijui ndio hivi. Umeona? Nikaona mengine niyamalize mimi mwenyewe. Sasa kama mimi nimeamua kusaidia nifanye kwa mapenzi, lakini siwe ni lazima eti kwa sababu nafanya kazi natakiwa kufanya majukumu. No, hakuna hiyo sheria. Simama kama mwanaume kwenye majukumu yako, nifanye kwa mapenzi yangu. Usinieleleze kama nimekula figo yako.
Haya Mr. Ruben, tuendelee. Huyo ndio mwanamke wa sasa. Mwanamke wa shoka amezungumza.
Asante. Unajua kiukweli Sofia yuko sawa kwa haya aliyosema saizi. Yaani tuelewane vizuri. Jukumu la kutunza familia ni la baba. Tumepewa majukumu, baba ale kwa jasho, mama azae kwa uchungu. Sofia hiyo safari aliyoianza hapo yuko peke yake, hakuna anayemsaidia. Kwa hiyo hata baba anatakiwa naye abebe majukumu yake. Isipokuwa Sofia si mwanamke anajielewa, ataona baba anapambana, kuna mahali baba atakwama, Sofia mwenyewe atajiongeza. Sasa Sofia, wewe ikiwa baba anapambana, alafu unamuona anapambana anakwama, na wewe umekausha, ndio hapo shida inapoanzia. Na akikuuliza, naomba hapa sasa tuelewane vizuri, akikuuliza hela yako unapeleka wapi, hamaanishi anaitaka. Na ukishaona mwanaume anakuuliza hela yako unaipeleka wapi, ujue kuna vitu havijaenda sawa. Yeye anatimiza wajibu wake, wewe kutwa hauko nyumbani, kama tulivyosema shughuli nyingi anafanyiwa na dada wa kazi, lakini yeye mwanamke hela yake haionekani na bado anachelewa nyumbani, pale mwanaume atakuuliza.
Kwanza tuulizane, pale tunapokuwa tumeoana nini matarajio yetu? Si ndio? Mke na mume mlivyooana, matarajio yetu ni nini
Ya kifamilia au ya maendeleo?
ya kifamilia?
Labda mnataka kupata watoto wangapi, vitu kama hivyo, sio? Sawa.
Na hii ipo kitraditional. Yaani nikisema kitraditional ipo kwenye mila na desturi zetu, ipo pia katika dini kwamba no matter what mwanamme ndio kichwa, kwa maana ya ndio mfalme wa nyumba.
Ndio kiongozi, eh?
Nyumba inapokuwa na mfalme pale ndo anakuja mama sasa, ambaye yeye ndo anamudu mfalme, ndo msaidizi hapo. Na majukumu ya mama ni yapi? Majukumu ya mke katika familia ni yapi? Sijui unanielewa? Kitraditional na hata kidini, mwanamke ni huyu alizungumza kwamba hata katika dini yao haruhusiwi kufanya kazi, kwamba baba afanye kila kitu.
Yeah, ndio. Kila kitu.
Unapokuwa haufanyi kazi, una majukumu yako sasa. Mwanaume anapokuruhusu ufanye kazi, anataka nini? Au wewe unataka nini? Si ndio? Si unaenda kutafuta pesa au unaenda kufanya kazi tu ili mradi?
Hapana. Unatafuta pesa.
Okay. Unapotafuta pesa, ile pesa ina maslahi ya family au maslahi ya mke binafsi?
Ya family kama akiwa ameshaolewa. Akiwa hajaolewa ni ya kwake.
Okay, ndo kama akashaolewa sasa. Sasa kama ni ya maslahi ya family, kama hayaonekani hayo maslahi, kwa nini mume asiulize?
Ndio, lazima aulize, ni haki yake. Na Sofia nafikiri ugomvi wake ni sehemu moja tu, mume asilalamike, ambayo mimi namuunga mkono kwa hapo. Yaani ni aibu mume aende kulialia huko, mimi mke wangu alete mchele, mke wangu alipe ada, hiyo sio sawa.
Of course, of course.
Mume anatakiwa amhoji kwa lengo la kutengeneza maslahi mapana ya familia. Kwamba wewe kama unapata kiasi hiki, mimi kiasi hiki, basi wewe naomba nisaidie hapa. Sio fanya, naomba nisaidie hapa. Lakini Dina, mwanamke anayejielewa haombwi.
Kabisa.
Ataona mwenyewe, atajiongeza tu. Atakwambia hapa acha, hapa acha. Majukumu ya mwanamke ni kutunza. Labda nikujibu swali lako. Na ndio maana mnatubeba matumboni. Mwanamke jukumu lake ni kutunza. Kuanzia mtoto tumboni, nyumbani, yani kinachohusiana na kutunza ni cha mwanamke.
Sasa wanawake wa leo tumekuwa busy, hatutunzi.
Kama hutunzi sasa, basi ndo tugawane.
Kwa pointi yako ile uliosema tunaondoka wote asubuhi, tunarudi usiku, dada kashapika, mambo mengi yameshafanywa.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo yale majukumu ya kutunza kama ulikuwa unatakiwa kufanya kwa 100%, mwanamke wa leo unafanya kwa asilimia ngapi?
Hakuna shida, labda pengine kwa 50% au 30%. Sasa kama hutunzi, basi tunza indirect. Kile unachokwenda kukitafuta, msaidie huyu mwanaume. Yapo maandiko ambayo yanamruhusu mwanamke kusaidia mwanaume wake. Ndio maana ameitwa msaidizi. Sio mbwetekaji, ni msaidizi. Kwa hiyo unapoona, yani msaidizi maana yake ni nini? Pale penye gap mwanamke ndio ana feel kwenye kutunza. Sisi tumepewa jukumu,
Na always msaidizi amepewa maarifa mengi sana ya kumsaidia wa juu.
na ndio maana mwanaume wengi, mwanamke akiondoka, yule mwanaume akae muda mrefu, mifano ipo. Kwa sababu gani? Sisi tumezoea kupambana, leta leta leta. Lakini wewe unaleta mchele, mwanamke anafanya na kuwa wali. Wewe unaleta nyanya, mwanamke anafanya na kuwa mboga. Wewe unampa mbegu, anakuletea mtoto. Kwa hiyo mwanamke ni mtunzaji. Sisi tumepewa jukumu la kumpenda. Na tumeambiwa kwamba mpende mwanamke kama unavyopenda mwili wako. Kwa hiyo mimi jinsi ninavyokupenda wewe, natakiwa nikupende kama ninavyojipenda mimi. Ninachojifanyia mimi ndio nitakufanyia wewe. Sasa kule kutunza kuna kujaje? Kutunza kuna kuja pale ambapo mimi ninachotaka kujifanyia mimi, nataka kula vizuri, wewe lazima ule vizuri. Nataka kuvaa vizuri, lazima uvae vizuri. Ndio kutunza kwenye kunapokuja. Kwa hiyo jukumu la kutunza, la kulea familia.
Ila wanaume wengine ndio anavaa vizuri, yeye mkewe avae vizuri.
Sasa huyo hajijitambua. Dina, tumeambiwa hivi, kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama mimi sipendi kudanganywa, nisimdanganye. Kama mimi sipendi kero, nisimpe kero. Kama mimi napenda nikipata matatizo nimeumwa, niende hospitali nzuri, huyu aende hospitali nzuri. Kumbuka
Kwa maana hiyo, kama ambavyo wewe unataka kujua mshahara wangu, pia natakiwa kujua mshahara wako.
ni sahihi kabisa. Kwa sababu mkishakuwa mwili mmoja, kwa nini mfichane?
Yeah, kabisa. Lazima nijue unapokea bei gani.
Na mimi naomba kusisitiza, ukiona mwanaume anaficha mshahara mawili, aidha mke wake mfujaji hataki ajue, atamuomba sana, au kuna mali anazipeleka.
Tuendelee na mazungumzo yetu hapa na Mr. Robert Ruben, na wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza nyumbani. Jamani, mimi nawasikiliza hapa. Sasa kwa nini usimsaidie mumeo? Maisha kusaidiana. Nyie wanawake pia mlivyoshika nchi mmekuwa na fujo kweli. Ndoa ni umoja. Kama wewe una hela, unahonga wanaume, napokuuliza hela zako hutaki kusikia. Napokuuliza mimi sizitaki hela zako. Au kama vipi basi kaa nyumbani, kila kitu ukikuta humu ndani. Charles Mgogo wa Mikocheni.
Kanielewa lengo langu.
Kushika nchi hiyo vipi?
Nilichogundua nyinyi wote mnajenga ila Sofia anabomoa. Hafidh Kirogo. Wakibonde maji.
Umerogwa wewe.
Asante sana, nashukuru sana. Umekuja kujua kumbe kwamba hapa nimekaa na mtu ambaye anabomoa.
Maisha ya sasa hivi ni mpango mzima kusaidiana wanawake kwa wanaume, msiwe wagumu kama mizizi. Shomari pande za Mtawale, Shomari huyo. Eric Nelson upo Tegeta. Kwa kweli katika mazungumzo ya leo naungana na Dr. Kumbuka. Huyu Sofia sio kumsikiliza kabisa. Shikamoo Mr. Ruben.
Wanaume leo mnanikana. Sitaki kuamini. Wanaume wananikana leo.
Haya, Nasma Magomeni unasema una shoga yako, yeye akipata kibarua mumewe analala ndani kutwa kutwa. Analala ndani kutwa kutwa. Hivyo hivyo ndio kwa kweli sijakuelewa.
Ina maana labda rafiki yake akipata kibarua mume wake ndo anajipweteka tena, analala ndani tu anasubiri viletwe. Watoto wa kiume au si mwanaume, kimbia.
Haya, kumbuka mimi nakuelewa swala majukumu ni la mume na mke. Sasa kama mwanamke unampa kila kitu na anafanya kazi alafu aonyeshi pesa, ujue ana agenda nyingine. By Peter. Haya, tuendelee.
Asante. Sasa kuna madhara machache ya kutokusaidiana. Dhara kubwa la kwanza ni familia haitapiga hatua. Kwa sababu baba kama amekuruhusu ufanye kazi alafu hela yako haionekani, Itafika mahali atakwambia bora tu ukae nyumbani kwa sababu kuna tofauti. Actually imekuwa mbaya zaidi. Ulivyokuwa nyumbani pengine alikuwa anapata huduma kama baba vizuri. Sasa umepata kazi, anahudumiwa na msichana wa kazi. Na ndio maana hizi kesi za wasichana wa kazi kwa mtindo huu zitaendelea kuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baba anaona ni bora ukae tu nyumbani nijue nahangaika mwenyewe. Lakini kama wawili wakishirikiana, baba atasema mimi nainua kiwanja nianze kujenga, wewe pengine lisha familia au mimi nitakuwa nafanya hiki, watakubaliana, maendeleo yataenda kwa haraka zaidi. Hilo dhara la kwanza. Dhara la pili, ule mchakato wa kutaka usawa kwa mtindo huu utachukua muda mrefu sana. Kwa sababu nafikiri baadhi ya wanawake wanafikiri usawa ni huko tu nje. Usawa unaanzia ndani. Yule mwanaume aone kabisa mke wangu ameamua kunisaidia kwenye kipande hiki na hiki, ndio maana anafanya kazi. Yeye jukumu lake ni kutunza familia. Na ndio maana ameaminiwa kutunza mpaka viumbe tumboni. Sasa kama ile jukumu la kutunza inabidi lipungue kwa sababu anafanya kazi, basi atunze indirect. Kile anachokifanya kidogo alete nyumbani.
Awe na mchango sehemu.
Awe na mchango sehemu. Vinginevyo kama mimi point yako nimekuelewa wapi? Kama unamruhusu anafanya kazi, anachelewa kurudi, wewe unaamua kusema okay, mke wangu si anahangaika, alafu akionekani, basi bora kae nyumbani.
Ndio. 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 Aha, makofi mengi sana kwangu tafadhali. Mimi nikisema hapo Bwana Ruben mnanielewa, maana huyu dada sitaki kumuuliza kwa sababu anataka ataweza kupa kesi ya shambulio la aibu. Unaona vizuri ukiongea naye sana na jinsi hali yake ilivyo. Na ukishangaa ukaondoka miaka yako kaacha malengo watoto wako kuondoka zako kufungwa. Lengo langu mimi lilikuwa liko hapo. Hapo ndiko ndo kwenye utata wangu mimi mkubwa. Mimi sikubaliana na mwanaume ambaye analalamika. Kutunza familia ni jukumu la kila mwanaume. Na ndio maana mpaka nimeoa nimejizatiti kwamba ni tayari sasa nataka kuunda familia yangu.
Unaimudu.
Naimudu. Ikiwa mimi na wewe ni mtu ambaye tumeshaanza kusema kwamba tunaandaa familia yetu, hatuna haja kufichana chochote kwenye maisha. Unaona, ndio maana kwamba hata mimi sasa hivi kama nilikuwa zamani kwa nataka kutoa kitu, siwezi kutoa, nitakwambia kwamba ngoja nishauriane na mwenzangu. Kwa sababu ndio nimekupa thamani, nimetambua wewe thamani yako kwangu.
Haswa.
Bwana sawa, una shida hiyo hela bwana dadangu, lakini kwamba mimi ni kwa wifi yako tuna hela nimeweka naye ndani.
Tena kuna mwingine ukimwomba hela anakuambia mke wangu
Mke wangu kwanza. Unaona vizuri atakupatia.
atakupa.
Sasa nina maana gani ninapokuja kukuuliza kwamba mke wangu sawa, nimekuruhusu fanye kazi, sijakwambia uchangie ndani sukari chochote. Na ndio maana nilitoa mfano kipindi cha ada kikifika ukodi, mwanamke aseme baba fulani mimi na 200,000, anakwambia baba fulani unajua kwamba kodi imefika, bila kuwaza mimi napitia wapi, nini ninakifanya, lakini nakimisha wajibu wangu kulipa kodi kwa muda mwafaka. Haijalishi kana kudhulumu na kugombana mwindi na kufanya nini huko, lakini leta kodi kwa mwafaka. Sasa mimi leo napata adhabu, nalisha vitumbua sambusa za viazi. Unasema mume wangu niko busy, nimechoka, nina kazi nyingi. Nakubali, unalisha chips. Unaona vizuri, muda mwingine hata ukila vizuri nayo ndo unatakiwa kufanya vizuri. Unaona hii live performance yako inakuwa nzuri kwa mkeo.
Kweli, kweli kabisa, kweli.
Unaona vizuri eh? Leo kama hivi vitu vyote leo unanifanyia ile diet, kitu ambacho mimi mwili wangu pekee kama Edo.
Fully balanced diet.
Unaona nina kilo 30. Unanifanyia diet nataka una kilo 15. Hiyo nusu kwa nusu. Nakubali hizo fedhea, nakubali hizo changamoto zote. Naamini mke wangu anatafuta. Ninapokuuliza kwenye kujenga tu, sio kubomoa. Mke wangu fedha yako inafanya nini?
Ugomvi.
Ugomvi. Unaona vizuri? Unanijibu majibu ya mbele nyuma nyuma mbele ya mkato. Unaona unategemea nini? Ikiwa bado unapata mateso ambayo sistahiki kupata mateso. Wewe unajua kwamba uko nyumbani.
Haya. Turudi huku tumalize.
Yeah.
Muda umetutupa mkono.
Haya, kwa hiyo dhara la tatu sasa ndio kizazi kijacho. Unajua bahati mbaya sana watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira baba ndio fighter peke yake, mama haonekani akijigusa, na wao wakienda wakikua wanafikiria maisha ndio kwa mtindo huo.
Ndio yapo hivyo.
Ehe, watoto ambao wanawaona baba na mama wanashirikiana, hawa wenyewe pia watakwenda wataanzisha maisha yao kwa mtindo huo huo. Design kama ambayo alisema Sofia pale mwanzo, hatujajua amekulia katika mazingira gani, lakini pengine na yeye akiendeleza maisha hayo ya baba ila yake ya kwetu, ya kwangu ya kwangu, maana yake hata watoto wake wa kike wataenda wataendeleza hiyo hiyo. Kwa hiyo ni fikra tu ambazo wanawake baadhi bado wamezibeba toka miaka hiyo, kwamba mimi hela yangu haimuhusu mwanaume, lakini sio sahihi. Kweli mkitaka, kuna usemi unasema ukitaka kuendelea nenda sijui peke yako, lakini ukitaka kwenda kwa haraka zaidi nendeni wawili, kitu kama hicho.
Mawili.
Kwa hiyo mikono miwili ikishirikiana kwa pamoja, hii familia itapiga hatua sana. Wewe umesema hapa kuhusu ada. Kweli wa mama wengi ikifika ada wala ongea na wewe, anakuletea ile nani invoice ya shule. Ikifika sijui muda wa kodi anakuletea mkataba wa mwenye nyumba au
Kodi.
Mwenye nyumba.
message. Wala hakwambia hata nitakuchangia kiasi gani. Lakini sasa point inakuja pale pale. Kama Wewe si ni msaidizi, basi kaa nyumbani nijue niko peke yangu.
Yes. Yes.
Nipambane mwenyewe.
Good.
Wala sitakuuliza. Lakini kama na wewe unafanya kazi na unaona mimi napambana, maisha hayatabiriki. Kuna leo na kesho. Leo mimi nimekwama kidogo, hata kuniambia nikusaidie hiki, hufanyi, basi kweli ni bora ukae nyumbani nijue niko mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe dada zangu, haswa wale ambao wanafikiria hela yao ni yao tu, haiko sawa. Kwa sababu humkomoi yule mwanaume. Kuna watoto wako pale. Na kuna wanaume wengine akiona hujigusi naye hali nyumbani. Tuone sasa watoto watakula kitu gani? Kwa hiyo matokeo yake wanakwenda kuumizwa ambao hawahusiki. Na hawa watoto tunataka tujenge taifa gani hapo baadaye? Kwa hiyo baba na mama washirikiane, wote ni mwili mmoja, wafanye kwa pamoja, na mama asione kwamba kutoa hela yake nyumbani ni kwamba ameipoteza. Maanake wanawake wengine akinunua hata nyanya ataongea mwezi mzima.
Sana.
Kwanza anaidai.
Hela yake ya China.
Anaandika hela zake zote, utazirudisha hela zake nakwambia.
Ila wababa pia wasibweteke. Kuna hizo kesi nyingine maybe tukipata muda, baba akiona mama anafanya kazi vizuri, basi naye anabweteka, hiyo mbaya.
Anajiachia.
Hapana, haifai.
Anasusa, afanye majukumu kama baba.
Haifai. Baba kufanya ni lazima, mwanamke kufanya ni kwa mapendo. Kwa upendo. Mwanamke sio lazima kufanya.